20 ya huduma.
Katika miaka 20 ya Ambwene Mwasongwe, ni ushauri gani ambao watu wamekuwa wakikufuata na kutaka kupata majibu kutoka kwako?
Okay, ushauri watu wanaomba, na unajua hii tunafanya ni huduma, na wale wanaokuwa wametangulia kama hivi sisi tunaonekana angalau miaka 20, wanapokwama au wanapotaka kuachieve kitu fulani wanauliza kwetu, na kile ambacho tunakuwa tunakifahamu tuna share. Na kwa nini tuna share? Kwa sababu maisha ya utumishi yanafanana, wakati mwingine vitu tunavyovipitia vinafanana. Kwa hiyo kwa mtu mwenye experience ya miaka 10, 20, anaweza akajua kitu fulani ambacho aliwahi kukipitia miaka 7, 5, 15 nyuma, na akawa na kitu cha kusema kwamba no, hii jambo niliwahi kukutana nalo nikapita huku nikashindwa, au nilipita huku nikafaulu. Kwa hiyo ndivyo tunavyoelekezana. Kwa tunamwambia kwa experience ipita huku, huku utafanikiwa. Hiyo njia unayotaka kwenda usiende. Kwa hiyo tunashauriana kwa namna hiyo, na sio tu mimi nashauri, nashauriwa pia. Kwa sababu kwenye kushauriwa ama kwenye uzoefu au utumishi, wakati mwingine miaka huwa haimati sana, inaangaliwa ile maturity ya mtu. Hata Yesu aliwahi kusema kuna wengine waliitwa shambani masaa ya jioni, lakini wakalipwa ujira unaofanana. Wengine walianza asubuhi na bado wote wakalipwa ujira unaofanana. Na hii ndio tofauti yetu sasa sisi tunaomtumikia Mungu na maisha mengine ya kawaida. Kwa hiyo tunashauriana, chuma hunoa chuma. Yes.
Kitu kingine ambacho nataka kufahamu kutoka kwako Ambwene Mwasongwe, katika miaka 20, ni ushuhuda gani ambao uliwahi kusikia mtu amekuja kuelezea na wewe mwenyewe binafsi ukakugusa sana ukasema katika maisha haya kiukweli hichi kitu ni cha tofauti?
Shuhuda ziko nyingi, na hapa natamani sijui nichomoe mwanakamati mmoja aje atoe na ushuhuda wake mmoja. Lakini ushuhuda, kuna ushuhuda fulani na ukumbuka, na bahati mbaya sana huyu ndugu nimepotezana naye, lakini naamini labda kupitia media anaweza, kama yuko bado hai, anaweza kanitafuta. Mwaka 2009 wakati natoa albamu ya Mzee wa Siku ya Heshima ya Mrefu ni Mfupi, nilipata simu ya ndugu mmoja akaniambia naomba tukutane, nina sadaka yangu kidogo. Of course sikupata nafasi ya kuonana naye kwa muda ule, lakini baadaye aliona anasisitiza sana. Unajua simu hizi unapigiwa, tuonane tuonane, unapata wakati mwingine mashaka. Nikamwambia hebu sema. Akaniambia alikuwa Ubungo na kuna jambo lilimtokea ambalo sitalisema hapa, lilimfadhaisha na akaona bora ayatoe maisha yake. Kwa hiyo akawasha gari Ubungo, akawa anaelekea kwenye daraja, nafikiri ni Kibamba ile, kama unaenda lile daraja kabla hujapanda Mloganzila panaitwaje? Lengo lake akatupe gari pale afe. Sasa akiwa njiani Ubungo hapo anazunguka hivi, kipindi hicho zinauzwa zile tepu, akawa anasikia maneno fulani ya wimbo. Tena nafikiri ilikuwa albamu ya Majaribu ni Mtaji, kwa sababu hii Mzee wa Siku ilikuwa bado haijatoka bado. Kwa hiyo maneno aliyoyasikia yalikaa moyoni na akawa anaimba kichwani. Kwa hiyo kadri anavyozidi kukimbiza gari kwenda, moyo wake ukawa unapunguza hasira mpaka amefika darajani, alichokifanya aligeuza, alafu akanitafuta. Sasa wakati mwingine mtu akisurvive unaweza usione madhara na ubaya wa kile ambacho angekifanya, ambacho tungekuja kushangaa kwa nini amechukua maamuzi haya. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo nilichukua ni kitu kikubwa kwamba kama kwa kuimba tu unaweza ukaokoa maisha ya mtu, hilo ni kitu kikubwa, kwa sababu hakuna kitu precious kwenye moja ya zawadi Mungu ametupa kama maisha. Tuko hapa kwa sababu kuna uhai tuko nao. Kwa hiyo unapokuwa umepata chance ya kuokoa maisha ya mtu au ya kuimpact chochote kwa mtu ambacho kamfanya maisha yake yatoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kinabaki kwenye moyo wangu. Kwa hiyo nimechagua hako kwa ushuhuda, sio hako, hilo li ushuhuda ili kuonyesha tu namna gani ambavyo hizi nyimbo tunazitoa kwa Mungu na Mungu ndiye anayeokoa watu. Sisi tunatumika tu kuzifikisha kwa watu. Kwa hiyo Mungu anapofurahi mbinguni na sisi tunafurahi na anatukumbuka.
Okay. Swali la mwisho. Umekuwa umejikita sasa hivi pia kusoma Biblia, theology na kadhalika.
Juzi makamu wa rais Dr. Philip Mpango alikuwa akiwaambia watu wawe wachukue tahadhari juu ya mafundisho potofu yanayofundishwa sasa hivi. Kuna watumishi wengi sana wanachipukia na kila mtu anakuja na revelation yake tofauti. Nini ujumbe wako kwa jamii kuhusiana na dhana nzima ya mafundisho ambayo yanaachiliwa sasa hivi na ushauri wako kwa young ministers?
Nafikiri kwa mtu yoyote anaitwa Mkristo, ni aibu sana kuona watu wanalalamika kuhusu mafundisho potofu wakati tunayo Biblia. Na kwa nini tunapotoka? Kwa sababu watu hawasomi Biblia. Na pia wengine wakisoma labda wapate nafasi ya kuelewa. Sasa ukishakuwa Mkristo au ukishakuwa mfuasi wa dini fulani na dini na kitabu, unakuwa mfuasi gani ambaye hata hujui kilicho ndani ya ufuasi wako? Kwa ni vizuri mimi nitumie nafasi kuhamasisha watu, someni Biblia. Soma kwa utulivu, ielewe na Mungu atakusaidia kuelewa. Hii itakulinda na hiki tunachokiita mafundisho potofu. Kwa hiyo wito wangu ni huo, tujikite kusoma maandiko, tuelewe ili tuwe salama na taarifa na mafunuo, kwa sababu ufunuo mkubwa na mzuri kuliko funuo zote ni Biblia. Siwezi mimi leo Ambwene niibuke tu na ufunuo wangu ambao ni mpya kabisa huko hata kwenye maandiko. Ufunuo kamili ni Biblia. Yeah.
Thank you.
Asante.